Hujambo na karibu sana katika Tossy Media Channel, na leo ni siku nyingine ambayo tunaenda kuangalia swali lingine ambalo linasema nini maana ya ubatizo? Nini maana ya ubatizo? Na kabla hatujaanza kabisa, nikukumbushe kwamba kama ulikuwa bado huja subscribe channel yetu, hakikisha una subscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe zote pindi tunapoweka video yoyote katika channel yetu. Nini maana ya ubatizo? Natamani tusome katika fungu la Warumi 6 fungu la 4. Neno la Mungu limeandikwa, bali tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Neno batizo, baptism, linatokana na lugha ya Kigiriki, ni baptizo, baptizo, baptizo. Na baptizo inamaanisha kukizamisha kitu ndani ya maji, chote kiingie. Maanake kama ni mwili wote uingie. Mfano mzuri wa baptizo ni wale ambao wanaitwa kudive, wana dive ndani ya maji, wanaingia kabisa. Hiyo ndio maana ya baptizo, kuzamisha kitu ndani ya maji na sio nusu. Hili neno lilikuwa linatumika na hawa Wagiriki wanapohitaji kusafisha vifaa kadha wa kadha kwa kuvizamisha. Walikuwa wanaviingiza vifaa ndani kabisa ya maji, na wakishaviingiza vifaa, inaweza ikawa maji au mafuta au wanaita solvent, kimiminika chochote ambacho kinaweza kubadilisha ule uchafu wa hicho kitu na kukifanya kiwe upya. Hilo ndilo neno lililokuwa likitumika. Hivyo baptizo sasa, tumeona watu wengi wamebadilisha matumizi ya baptizo. Mtu mwingine kuruka moto anasema amebatizwa, mtu mwingine ananyunyiza maji kidogo anasema amebatiza, na mtu mwingine anampitisha mtu kwenye bendera anasema amebatiza. Sehemu zingine nimeona watu wanapigwa viboko, tunaambiwa wamebatiza. Sehemu zingine tunaambiwa mtu anakanyaga moto na tunaambiwa kwamba amebatizwa. Lakini ni vitu vingi na vioja vingi ambavyo watu wamekuwa wakijaribu kuvifanya. Wamejaribu kuvifanya, lakini sivyo ambavyo neno la Mungu linasema. Lakini ukisoma katika kitabu cha Wakolosai 3 fungu la kwanza tunaambiwa nasi tulikufa na kufufuliwa katika Kristo. Tulikufa na kufufuliwa katika Kristo. Kwa maana hiyo, hii batizo inamaanisha kufa. Na mtu anapotoka pale anakuwa amezaliwa upya. Mtoto anapozaliwa anatoka katika kisehemu au wanaita kondo, au lugha nzuri ya kibiolojia wanasema placenta. Na ndani ya ile placenta kunakuwa na maji mengi tu, vimiminika mbalimbali humo ndani. Na anapotoka anakuwa amezaliwa, ameondoka katika ile hali ya undani na kuingia katika dunia nyingine kabisa. Na ndivyo baptizo ilivyo, kwamba ni lazima uache utu fulani na utoke na kupata utu mwingine kabisa. Na Yesu aliwaeleza wanafunzi wake vizuri kabisa katika Yohana 3 fungu la 3 kwamba hakika mtu asipozaliwa upya, asipozaliwa mara ya pili, basi hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu anapobatizwa ni sherehe anayodhihirisha kwamba ndiyo, nimetenda dhambi, nimekukosa wewe Mungu, na ninahitaji kurudi, nibadilishwe niwe kiumbe kipya. Na ndivyo anavyozamishwa na kutoka akiwa na mawazo mapya, akiwa na hali mpya ya kiroho. Na tunaambiwa ni lazima abatizwe kwa maji na kwa Roho.
Tunaona Nikodemu aliyeambiwa na kuelezwa vizuri kabisa katika kitabu cha Yohana. Nikodemu akamfata Yesu na kumuuliza, nifanyeje ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Akaambiwa yampasa azaliwe upya, azaliwe mara ya pili, utu wa kale uondoke na apate utu mpya. Tumeona watu wanabatiza watoto. Sasa wale watoto hawaelewi chochote, hawawezi kukiri kwamba nimetenda dhambi na ninahitaji nianze upya na wewe Mungu. Na sivyo ambavyo Biblia inatuambia. Biblia inatuambia mtu ni lazima awe na utashi, mtu awe na ufahamu anapoamua kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wake. Ombi langu kwangu na kwako, yatupasa tumwombe Mungu kwamba atuwezeshe tutambue ubatizo sahihi na kuhubiri ubatizo kwa watu wengine. Lakini kama ulikuwa bado hujabatizwa, basi muombe Mungu akuwezeshe upate nafasi ya kubatizwa mara ya pili, kwa sababu hata Yesu Kristo naye alishuka na akabatizwa na Yohana Mbatizaji, kudhihirisha kwamba ni kielelezo tosha cha kwamba mwanadamu ni lazima abatizwe mara ya pili. Lakini kama ulikuwa unabatiza watoto, acha. Biblia sivyo inavyosema. Biblia inahitaji watu wanao wenye utashi na ufahamu wabatizwe. Na kwa kufanya hivyo, Mungu anatualika sote tujiunge na yeye kwa njia ya ubatizo.